Kikao kiendelea jana na leo asubuhi tumefikia mwafaka wa kumsimamisha golikipa aliyocheza mechi yetu na Simba Eric Ngwegwe ili kupisha uchunguzi wa kina uweze kufanyika juu ya kile ambacho kinaonekana kuashiria kwamba kuna hali fulani ya kama hali ya upangaji wa matokeo kwa kupitia golikipa wetu Eric Ngwegwe. Kwa hiyo kwa muda tumemsimamisha kwa muda usiojulikana ili tuendelee kufanya uchunguzi kwa kamati ambazo zinahusika na uchunguzi huu ili mwisho wa siku zilete majibu yaliyo sahihi tuweze kuyatolea maamuzi ya moja kwa moja. Lakini kwa sasa hivi tumemuondoa kambini Eric Ngwegwe wakati timu ikijiandaa kwa kucheza mechi yetu na Tanzania Prisons siku ya Jumapili. Unapomhoji mtu hawezi kusema moja kwa moja. Yeye anachokidai ni kwamba ni makosa ya kimchezo yamefanyika, lakini sisi tumejaribu kujikita kujaribu kutafuta dodosa za hapa na pale ili tupate ushahidi wa kutosha, lakini kwa viashiria vya kwanza vya mapema kabisa vinaonyesha kuna utovu wa nidhamu wa makusudi unaosababisha matokeo ya bazihi gapa. Kwa hiyo hili tunazidi kulifanyia uchunguzi, lakini ili tuweze kufanikisha uchunguzi wetu tumeona tumuondoe kambini kabisa ili tukaharibu uchunguzi huu, wakati huo tukiendelea kufanya mipango ya mechi nyingine zinazofuata. Kwa hiyo tumemuondoa ili tuendelee kujipanga vizuri na mechi zinazokuja, na wakati huo tukifanya uchunguzi wa kulibaini hili kama lina ukweli ndani yake au la. Basi kama hakuna ukweli, basi ataendelea kuitumikia klabu hapo baadaye. Hakuna mtu mwingine ambaye ameshafikwa na tuhuma hizo kulingana na taarifa za uchunguzi tulizozipata. Kwa hiyo ni mchezaji tu golikipa Eric Ngwegwe ndio amehusika katika hili la kutuhumiwa. Kwa hiyo ndio tuhuma zinamwangukia yeye, tunazidi kuzifanyia uchunguzi ili zikipata ukweli rungu kali litamwangukia kutokea katika klabu ya Mbao. Haithibitishi kama ni kuchukua rushwa. Unajua mpira una rushwa za aina nyingi sana. Kuna kumpendelea mtu, unaweza ukawa una mapenzi na timu ili ipate matokeo mazuri pasipo kuchukua hata shilingi yoyote au kushawishiwa kwa chochote, na vile vile kuna kuwezekana kuchukua rushwa. Kwa hiyo unapocheza na hizi timu hizi zinakuwa na mambo mengi sana, unaona, kwa sababu hizi timu zimekuwa kama vile zimeuteka mpira wa nchi hii. Unaweza kukuta mchezaji anacheza kwenye timu fulani, kumbe huyo mchezaji pasipo kujua ana mapenzi fulani na timu fulani. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza vikaendana katika mazingira ya rushwa. Kwa hiyo tunajaribu kufanya uchunguzi wake, ndio maana nimekuambia hivi, tumemsimamisha, sio kama tumemfukuza, tumemsimamisha ili tujiridhishe kwa uchunguzi wa kina. Mwisho wa siku tutatoa majibu ya kwamba ni lipi lilifanyika au ni lipi halikufanyika, basi maamuzi yatatokea hapo baadaye.